Wengine nimekutana nanyi mkiwa tayari mmepata na magonjwa kutokana na kuteseka kutafuta haki zenu. Sasa kila jambo lina mwanzo na mwisho wake. Sisi tunaamini huu ndio mwisho wa mateso, manyanyaso na masimango uliyoyapata. Asubuhi nimepata taarifa juu ya watu wale wale ambao wana hulka ya ubinafsi walianzisha daftari hapa, wakaanza nao kujidai ni waratibu wa ofisi ya mkuu wa mkoa, na wengine wanadai ili wakupe huduma mpaka umpe pesa. Hapa upasi kulipa hata 100. Kama nilivyosema mwanzoni, nyinyi mmeamua kukata rufaa. Rufaa mlioikata ni ofisi ya mkuu, hampasi kuhangaishwa tena. Na sisi kwa sababu tunamsaidia Rais Magufuli, ametutuma kuwasaidia wanyonge na maskini wa taifa hili. Wanasheria tulionao ambao leo wapo wako zaidi ya 160. Lakini pia nimeongeza na jeshi la polisi kwenye kitengo cha uchunguzi, ili wale watakaobainika tutakuwa tunawafuata mmoja mmoja nyumbani kwake. Wewe umetapeli mara njoo. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya mwenendo wa nidhamu wa mahakama zote za mkoa wa Dar es Salaam, na tayari hapa tulipo tuko na watu wa mahakama kitengo cha maadili kutoka wizarani. Kazi yao pia ni kusikiliza, kuona mashauri ambayo hayakwenda kwa mujibu wa taratibu, ili nao waweze kuchukua hatua kwa. Jambo la sita, tumewaleta na wataalamu wa ardhi ili watuambie kama kuna dhuluma, na nimewachukua mpaka kutoka wizarani. Kama kuna dhuluma, kuna hati, kuna ujanja ujanja, nao watuambie wahusika waliotoka kwenye idara yao ni wakina nani na wachukuliwe hatua. Ombi langu mtuvumilie. Leo kuna watu tutaweza kuwaona hawatazidi 500. Na nimewaambia kila atakaye kwenda wasimkatishe katishe, wakusikilize mpaka mwisho. Sio kila mtu anaweza kujieleza haraka haraka tu. Kwa moja wakuvumilie, ujieleze mpaka maelezo yako yakamilike, ulizike ya kwamba umesema yote. La pili, uwakilishe nyaraka zako. Kwa hiyo kwa siku tunategemea angalau kuwaona watu mia ngapi? Na leo hapa tulivyo, ukichukua walioko huku ukachanganya mpaka kule ndani, hatujapungua watu 3000.